Sasa Mungu anataka tuwe waaminifu katika kila eneo. Umepewa mali ya mtu, itunze, ikae vizuri kama ulivyokusudiwa, mpaka mwenyewe atakapokuja ikute sawa sawa. Unafanya kazi kwenye nyumba ya mtu, umeaminiwa kwa ajili ya familia hiyo, fanya sawa sawa, maana kwenye utumishi huo unamtumikia Mungu. Sio wakati bosi amechomoka namna hii na wewe unachomoka unaenda kulala, unaacha kutimiza majukumu yako. Uaminifu ni kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Haleluya. Umepewa kazi ya mtu, umeaminiwa. Huo ni utumishi. Watu wanafikiri utumishi ni kuhubiri injili tu hapo. Maisha yako yanahubiri injili. Chochote unachokifanya kinamhubiri Kristo. Kwa umepewa chochote na mtu, kitunze. Haleluya. Zamani bwana nilishakaaga na sijui kwa nini nazungumza haya, hayako kwenye nani yangu, lakini nasikia naongea, ni mtu nasema na mtu hapa. Haleluya. Mama mmoja alikuwa ni jirani yangu, mzuri kweli, hana hata shida nyingi, na japo alikuwa hajaoa, akawa na msichana wa kazi bwana. Sasa yule mama alikuwa anafanya kazi idara ya elimu manispaa, anatoka vizuri, anakwenda kazi. Oh mama, vitoto vinabembelezwa, vinabembelezwa. Wakati mama ametoka tu wachache, mfanyakazi anainuka na kiboko, watoto wakawa wanateswa, wanafanyiwa vitu vibaya sana. Nikawa nasikia kuumia, mimi nachukia sana mtoto akilia, kusema kweli. Nikawa ninaumia. Siku moja nikavuka fence, nikapenya huko, nikaingia kwenye ule mji, nakuta mtoto anapigwa na lifimbo likubwa, amekalishwa kwenye poti muda mrefu, nzi zinazunguka. Nikamwambia, wewe nitakuchapa sasa hivi. Unamfanyaje mtoto wa mtu na mshahara unalipwa? Kwa nini unafanya mambo kama haya? Alitetemeka. Nikamwambia hivi, mimi sio bosi wako, lakini nakuhakikishia naweza kukufukuza kazi hata mimi, maana huyu mtoto ni wa kwetu. Haleluya. Nikamkemea, alitetemeka, akapiga magoti, mama naomba unisamee, unisamee, unisamee. Nikamwambia hivi, nikimsikia mtoto analia nakuja na nitakutandika. Unajua yule mama hakuwa anaelewa kinachoendelea. Wamama mlioko hapa, ombeni na ombeni wafanyakazi wenu. Mimi sijui naongea na nani. Wako wafanyakazi wenye tabia ya kutesa watoto na huko wanalipwa mishahara. Mungu atusaidie sana. Kuwa mwaminifu kama kana kwamba unamtumikia Bwana. Haleluya. Humtumikii huyo aliyekuajiri, unamtumikia Mungu aliye hai. Na ukimtumikia Mungu aliye hai atakulipa ujira wako. Mungu asaidie sana. Alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Na namshukuru sana Bwana Yesu kwa sababu yale mateso yalikoma. Na ni kwa sababu yalikoma nikaamua kukaa kimya. Yule binti akawa rafiki, nikamwambia sasa dawa ni Yesu. Nikamshuhudia habari za Yesu, akamwamini Yesu mpaka kipindi anakuja kuondoka, maana alikuwa ruhusu kwenda kanisa lingine na hajui kwa nini, mzazi hajui kwa nini amebadilika, wala hajui. Oh mama fulani, binti yangu siku hizi sio mjeuri, alikuwa anaonaga ule ujeuri wa kawaida kawaida wa kitoto, alikuwa haoni kitu watoto wake wanafanyiwa. Mungu asaidie sana. Haleluya. Kuwa mwaminifu na waajiri mlioko hapa, hakikisheni mnakuwa waaminifu kuwapa watoto wa watu haki zao. Haleluya. Maana Mungu amekupa huyo mtu, usimpunje mshahara wake. Manake yuko bosi mkuu anayekutazama wewe, kwamba utakapokuwa unamtendea visivyo sawa na wewe utawajibishwa. Mungu asaidie sana.